Yesu asifiwe sana. Kwanza kabisa mimi natoa pole nyingi mimi binafsi kwa familia hii ya Bibi Mariam, lakini pia kwa ndugu zetu wapendwa Emmanuel na wenzake. Tunafahamu msiba huu ni mzito sana, na bahati mbaya wenzetu hawa wanatoka wilaya ya Bahi. Kwa sisi Bahi tuna msiba mkubwa sana, wana Bahi, kwa kuondokewa na mama yetu. Lakini pia nitoe salamu za mkoa. Sisi kama mkoa, msiba huu wa mama ni msiba wetu kwa sababu ni mama yetu. Tulipenda aendelee kuona matunda yetu sisi kama watoto, lakini tunafahamu kazi ya Mungu haina makosa. Ni vizuri kama alivyosema mwinjilisti hapa, Mariam ameitwa. Leo tunafurahia maisha ya Mariam katika dunia hii. Hatujui mimi na wewe itakuwaje. Kwa hiyo kama alivyosema baba mchungaji hapa, na nikushukuru sana, nashukuru sana wachungaji wote kwa maneno mazuri ambayo wameendelea kutufariji na imekuwa baraka. Maana yake maneno yaliyosemwa hapa inawezekana jioni ya leo yakaweza kuokoa roho nyingine zikaweza kuungana Bi Mariam kwenye ufalme wa mbinguni. Kwa ni waombe watumishi, msichoke. Msichoke, sisi mpo kwa ajili yetu. Hakika haya tunaendelea kuyafanya ndiyo Mungu, utukufu wa Mungu unavyoendelea kudhihirika. Nikupongeze sana mchungaji kutoka kusema hapa, umesema maneno mengi sana, maneno matakatifu ambaye yamejaza mioyo yetu, na hiki ndiko chakula ambacho huwa tunakihitaji mara zote. Kwa hiyo msiba huu imekuwa ni sehemu ya darasa kwa jamii hii ya Wanaswaswa, lakini kwa jamii yetu sisi Wanadodoma wote. Kwa hiyo niwakaribishe sana wageni wote ambao mmeweza kufika, mmetoka maeneo mbalimbali. Nimesikia baba mchungaji katoka Simiyu, na kuna wengine wametoka Dar es Salaam hapa, mmekuja kuungana nasi wana Dodoma. Tuseme sisi wana Dodoma tunawakaribisha sana. Dodoma ni njema, na yale mafisi walikuwa wanayasema Dodoma tumesharudisha kwenye maeneo yao. Kwa hiyo hayo unayohubiri hapa ni kuombe baba mchungaji uyapeleke Gambosh. Dodoma ameshampokea Mungu, na ndio maana Dodoma ni jiji ambalo limebarikiwa, na ndio maana miradi mingi mikubwa mikubwa iko hapa kwenye jiji la Dodoma. Kwa hiyo Dodoma imeshatakaswa, na ndio maana mambo mengi ya neema kubwa ya Mungu yanafanyika hapa. Kwa hiyo niseme tu ndugu zangu, tunaendelea kuwakaribisha waombolezaji wote, tuko pamoja kuanzia sasa mpaka pale tutakapoenda kumpumzisha mama yetu kesho. Kwa hiyo niwakaribishe sana. Bwana ametoa, Bwana ametoa, jina la Bwana lihimidiwe. Asanteni sana.
Kwa wasemaji wengi jana tu au familia tupate maelekezo kidogo, tunaendaje kutoka kwa familia tafadhali. Kusanyiko hili tuwe na maneno ya kufahamu hasa kwa ratiba ya kesho. Ratiba ya kesho ni muhimu sana, isemwe hapa na yale yote yanayotakikana ili yaweze kutusaidia, na kisha tunahitimisha ibada yetu ya jioni na kuendelea sasa na usiku wa maombolezo na usiku wa kufarijiana.
Wanadamu tukachagua dhambi na kuasi, na maandiko yanasema mshahara wa dhambi ni mauti. Tukastahili kupigwa na kufa, na hata mizoga yetu kunuka kabisa. Na wewe Bwana ulikuwa na uwezo mkubwa wa kuumba watu wazuri wasio na dhambi kuliko sisi, lakini kukawa na mashauri mbinguni kwamba hawa watu wanatakiwa waokolewe. Ni nani atakwenda kwa ajili yetu? Wewe Bwana ukasema, mimi hapa niko tayari. Ukaacha utukufu na enzi na uzuri wote wa mbinguni, ukaja kwa watu. Baba ukasema, nitakufa kwa ajili yao, nitapigwa kwa ajili yao, nitatukanwa kwa ajili yao, na kofia ya miiba nitaivaa kwa ajili yao, mate yote nitayabeba kwa ajili yao. Kwani sisi ni nani Bwana hata utufilie? Kwa nini haukufanya hivyo, kuumba watu wazuri kuliko sisi? Ni kwa sababu Bwana wewe ni mwema. Wewe Bwana ni mwema.
Wema wako udhihirike jioni ya leo. Naomba juu ya baba huyu, juu ya mama huyu, juu ya kijana yule, juu ya watoto wote wa taifa hili na ulimwenguni kote, Baba uzidi kujidhihirisha, kaziokoe roho zao, maana wanafikiri wanavyoishi wako sawa sawa, kumbe bado. Wewe Bwana unatupenda upeo, ndio maana tuko hapa. Kusanyiko lote hili ninaiweka mikononi mwako. Roho Mtakatifu kafanye kazi kwa kila mmoja, ukimkumbusha na kumwonyesha aibu inayokuja na mauti ya milele inayokuja juu yake, ili ageuke na kusema hakika hana budi kutubu na kuokolewa. Kwa kifupi sana Baba, naomba rehema yako, neema yako ionekane na kila roho iokolewe. Sina ujuzi wa maneno wa kuambia watu hawa. Neno lako Bwana litoshe kuwa ujuzi na kila mmoja afanye maamuzi sahihi. Katika jina la Yesu naomba na kushukuru. Amen. Asante. Mungu awabariki.
Asante sana mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Niombe uketi tafadhali. Wito umetolewa rasmi. Kuna mahali pa furaha, lakini kuna mahali pa aibu. Wanadamu wengi tunangoja tu tutamkiwe.